Wachawi wanaweza kuchukua nafsi ya mtu. Sasa ndani ya nafsi kuna mambo mangapi? Cha kwanza, ndani ya nafsi kuna nia. Wazungu wanasema the mind, nia. Nafsi ya mtu ndani yake kuna nia. Mbili, ndani ya nafsi ya mtu kuna utashi. Wazungu wanaita will, utashi, nataka. Namba tatu, ndani ya nafsi ya mtu kuna emotions, hisia hizo, hisia. Na nne, ndani ya nafsi ya mtu kuna kumbukumbu. Wazungu wanasema conscious mind. Na kumbukumbu ziko aina mbili, ziko conscious mind na subconscious mind. Lakini kwa lengo la kufundisha niseme tu kumbukumbu. Kuna kumbukumbu za sasa hivi na kumbukumbu za zamani. Kumbukumbu ndani ya mtu iko hivi. Sikiliza kidogo nikupe madesa. Unapokwenda kwa mfano ziwa Victoria, unaweza kuwa unakwenda kuna mawe ndani ya ziwa, ukaona kijiwe kimetokezea juu. Kile kijiwe kilichotokezea juu, ukipita pale ndani kuna jiwe kubwa pana kabisa. Ndivyo alivyo mtu. Ile kumbukumbu ya sasa hivi, to be conscious, ya sasa hivi unayoyaona haya ni kama kijiwe kimetokea juu, lakini ndani ya mtu kuna kumbukumbu kubwa imelala ya mambo mengi, mpaka yachokozwe ndio unajua yapo. Waliosoma chuo au shule yoyote, ukiwa unaingia kwenye mtihani unakuwa kama hujasoma. Likitokea swali unashangaa nalijua hili. Maana yake lilikuwa ndani ya kumbukumbu limelala hivi. Hata sasa hivi unafikiri hukumbuki baadhi ya mambo. Nikikuuliza tu kijijini kwenu kulia ilikuwa ni kwa nani, kushoto kwa nani, unakaa kidogo unasema ile kumbukumbu iliyolala inaibuka. Kulia ni kwa mzee Mwakibambo, hapa pembeni alikuwa mzee Tuntufye na wanae, unasema mwanae wa kwanza alikuwa Michael, mwingine anaitwa Jennifer, na nyuma yenu na shuleni mwalimu mkuu wa shule ya msingi nani, unasema kumbukumbu ile imelala, kila inapochokozwa inaibuka. Ndio inaitwa nini? Conscious, subconscious mind. Mimi naita kumbukumbu inakaa nafsini. Sikiza vizuri. Kwa hiyo mwanadamu kwenye nafsi yake, kwanza cha kwanza nimesema kuna nia. Nia ni nini? Nia ndiyo kitengo cha mawazo, mipango, elimu, imaginations. Nia ndani ya mtu. Kwa hiyo nafsi ikichukuliwa, mipango, mawazo, elimu, nia vinaondoka. Unamkuta mtu anaishi hana mipango yoyote. Ndio wababa wanahangaika, wamama wanahangaika, mwanaume hana mipango, usimlaumu, nafsi haipo. Cha pili, utashi. Utashi ni ile nataka lazima nifanikiwe, iko ndani ya nafsi. Nataka, I want to be successful no matter what, come rain, come fire, come beasts and buffaloes and snakes and scorpions, lazima nijenge nyumba. Uje moto, ije baridi, nitajenga nyumba. Ile will, utashi unakaa ndani ya nafsi. Nafsi ya mtu ikichukuliwa, unamkuta mtu una nyumba, sina. Utajenga, Mungu mwenyewe anajua. Una mipango gani? Bora mkono kinywani. Ile utashi haupo, walishaondoka na utashi. Sisi hamna wasiwasi, takalokuwa liwe tu. Hamna neno, bora uhai, bora uzima. Wasukuma wanasema maguzu masese. Ndo tabu, hamna matatizo, hamna wasiwasi. Hata akiibiwa asema waache wachukue, nitatafuta kingine. Ile utashi haupo. Mtu mwenye utashi ukichukua cha kwake mnaelewana. Anakwambia bwana rudisha bwana, hiki cha kwangu bwana. Utashi. Kwa hiyo unakuta mtu ule utashi ulishaondolewa. Nafsi ikichukuliwa hakuna utashi. Cha tatu, ndani ya nafsi kuna hisia, emotions. Kule kucheka na furaha jamani, kule kulia, hii, kule kufurahi, kule kuhuzunika, emotions ziko ndani ya nafsi. Unakuta mtu hata kama akitendewa jambo lolote halii, muumize anasema basi sawa tu, itakuwa basi sawa, hamna neno, sawa sawa, hayupo. Kwa kawaida mtu ukimgusa mahali kama nafsi ipo, unagusa kwenye hisia zake. Na ndio maana kutoa mtu analia, huyu yupo, huyu ana hisia. Kwa hiyo akichukua nafsi zile hisia, kufurahi, kucheka, Tabasamu, kufanikiwa. Unakuta mtu anakuangalia yuko hivi tu za hapo tu, hacheki wala nini. Walishaondoka na nafsi. Na hii wakiondoka na nafsi hakuna elimu hapo, kwa sababu ndani ya nafsi kuna nia. Nia ndiyo senta ya elimu, mawazo, mipango, imagination, strategies. The faculty of strategy, plan and academics, nia. Lakini will ni ile nguvu ya kutaka kuendelea. Wale watu wanaojinyonga wanakosa utashi. Yani kufanikiwa miani ndio imeisha kabisa. Utashi, upungufu wa utashi ndani ya nafsi. Lakini ya mwisho kama nilivyosema, ni kumbukumbu ndani ya moyo, ndani ya nafsi. Kumbukumbu. Kuna watu hawezi kukumbuka kabisa. Kwa hiyo nafsi inapochukuliwa hivi vyote vinaondoka. Ndio maana unamkuta mtu anasema hivi, baba nimeolewa ila ndoa nyingine sifurahii. Hajawahi kucheka na mumeo. Akicheka na mkewe ni hivi tu, hakuna furaha. There are no emotions. Anafungua ndani analia. Walishabeba nafsi wakaondoka na kitengo cha kuweka elimu. Ndio maana elimu haikusaidii. Wenzako wamebeba nafsi, wanasomea, wanatumia nafsi yako kusoma. Kuna mtu anafaulu mitihani, anasomea nafsi yako, anapasua vibaya mno. Kwa nini? Yeye aliposhushwa baraka zake hazikuwa kwenye akili, baraka zake zilikuwa kwenye mikono. Lakini akakuangalia wewe darasani, akaona nafsi yako, kitengo cha elimu ndani ya nafsi kiko sawasawa, wakabeba, wanasomea. Wako Harvard University, wako Yale University, Washington University, Tokyo University, wanapasua kitabu. Wewe uko tu. Leo naifata hiyo nafsi kwenye bonde hilo. Hebu sema njoo, njoo, njoo.